Mi jina langu naitwa Daniel Kamau. Na mi kazi ambayo nafanya mi ni barberman kinyozi na inaitwa Lollypop Kinyozi. Mi nimezaliwa hapa Maai Mahiu, nimesomea hapa, nimeenda Ngea Primary School and then after that kumaliza nikaenda high school Maai Mahiu. After kumaliza mi career yangu sikuwa na expect nitakuwa barber. No, sijai fikiria hivyo. Nilikuwa nadhani maybe nilikuwa napenda kuwa army. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu. Lakini after kuclear form 4, my dad akakuja akaniambia nataka ufanye course. Nikamuuliza course gani? Akaniambia nataka uwe a barber, yani kinyozi, okay? Okay, mimi kwangu nilistuka nikashindwa kinyozi na sijai fikiria kwa maisha yangu. Nikasema okay, wazazi wa kitambo wakikwambia kitu lazima ungekubali au ungeshinda ukibishana na yeye. So mi nikakubali, nikaenda kwa course. Nikafanya course like three, I think ni 3 months nikamalizia. Venye nilimalizia sasa mwenye alikuwa mwenye kinyozi ndio akanichora job. Sasa venye alinichora job mi nikafanya kama kitu kama 3 years hapo kwake. And then nikifanya job hapo nilikuwa tu na hope one day nitaweka kazi yangu. Na hapo ndio nilianza kuona kinyozi ikaanza kunivutia. Sasa nikaanza kuipenda. So mimi nika save save kiasi, nikabuy machini moja na kiti moja na kioo. So ilikuwa challenge juu unataka kufungua kazi mpya na okay, haujulikani vile. So mimi nikakuja nikalend, nilikuwa hapa side hapa mbele hapa Kameredo, hapa ndio nilifungua kinyozi. Na the first day nilistuka sana because first day nakumbuka nilinyoa 600. Nilibambika mbaya, walai nilicheka. Sawa, nikakuwa tu na ile bidii ya kufanya kazi, nikafanya kazi, lakini kuna venye nilikuwa nataka kazi yangu nifanye vi decent, nikuwe unique na wengine. Juu hiyo day tukiweka kinyozi kulikuwa na challenges mob, tulikuwa tuna shave watu mtu mzima na 30 bob, watoi 10 bob. So kabla ufikishe thao mtu amechoka ile mbaya, umechoka ile mbaya, lakini bado mimi nilikuwa nashindwa, watu nitawatoa kwa 30 bob niwapeleke kwa 50 aje. So hapo ndio nilikuja na ile idea naweza jaribu kuwa unique kuliko wale wengine. Sasa hapo nikaweka tiles nikiwa mtu wa kwanza, and then nika upgrade sasa, nika design kiasi, so makastoma wangu wakaanza kukubali, alafu nika upgrade mpaka service yangu. Haya, nikasonga nikasonga, tukafanya job tukafanya, nikasema sasa hapa nataka kuwapeleka to another level. Sasa okay, kinyozi yangu jina yangu niliipea Lollypop. Sasa venye nilipea jina Lollypop, tukafanya kazi ikawa tu imekubalika kila mahali. Sasa nikaipimp ile mbaya. Venye nilipimpigi nikanunua viti zingine ambao ndio hizi unaona hizi. Ya kulikuwa 2014. Nikafungua hizi viti, nikaidesign, ikakubalika. By the way ikaanza kunilipa job, inalipa vizuri, iko sawa. Okay, tulikuwa tunanyoa saa nimeajiri watu tunanyoa tukiwa watatu na job imeshika kabisa. Challenges zilinipata nikiweka kinyozi. First of all, sikuwa na pesa enough. Wacha nikwambie kwa sababu mimi napeana this story. So nilipeleka phone yangu kwa Shylock. Nilikuwa ka Nokia. Nikapeleka kwa Shylock nikapewa 2000. Alafu nakumbuka kuna brother to my dad akaniongezea punch. Juu nyumba ilikuwa 2500. And then sasa hapo nilikuwa nimenunua kiti na kioo. Hapo sasa ndio nikaanza. Lakini bado ilikuwa ni changamoto sana juu unaona ni kazi mpya na haujaanza na standard ambayo inafaa. Juu ilikuwa tu nimehang tu kioo, ni kuhang peke yake. Hata haijashikiliwa mahali, ilikuwa tu imehang na kiti moja hivyo. So challenges ambazo zinakuwa kwa kazi ni kama unaweza fungua job ihate venye ulikuwa na expect, ukute maybe haujapick, inaweza anguka. Lakini kenye tu mimi nasemaga, hufai kukufa roho juu ya hivyo, unafaa, yani mimi nasema keep pushing, never give up. Ng'ang'ana. Na wacha nikwambie ile kitu mimi naaminigi, kama kitu uko nayo kwa roho usikufe, we ng'ang'ana, hata kama challenge ni mob aje, we omba Mungu na ung'ang'ane. So mimi nili overcome hivyo kung'ang'ana na kujiamini, na Mungu akanisaidia mpaka hapa nimefika saa hii. Challenges ambazo zinakuaga ni kama okay, Obvious, kama challenge ya kwanza unaweza kuja job kute stima imekatika, hauna stima, so lazima ujipange venye utaweza client wako akikuja wasikute wakute kama hujajipanga. So mimi nakuwa natumia beta na inverter, hizo ndio ziko hapa nyuma, ndio huwa natumia. Ama customer asiwe alikuwa anaenda mahali stima zikapotea like 10 minutes, unamuweka hapo? Hapana, mimi nakuwa nimejiprepare. Stima ikipotea mi nahakikisha beta yangu na kazi yangu inaendelea. Hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili naweza sema hii kazi ili muweze kuweza kufanya hii kazi nafanya yangu ya kinyozi, lazima inataka muwe teamwork. Wale mnafanya kazi nao lazima muwe teamwork. Alafu challenge nyingine, kuna watu wengine wanaweza kuja wakukute hapa, ile language anakuja naye si language inafaa. Anaweza kuja anakudharau, hiyo ndio kitu nasema, anakudharau. So anaweza kuongelesha vibaya, ako mrude. Lakini naye wewe usiangalie vitu kama hizo. Wewe angalie kenye unataka kwa life. Ya, hizo ndio vitu naweza ambia mavijana. Mtu akikuongelesha vibaya usiangalie hiyo, si wewe unataka pesa. Haja yako ni pesa. So wewe tu unamuavoid tu hivyo. Kuna mwingine unaweza kutana na mtu mwingine amekuja akiwa mlevi, anataka kunyolewa pia. Ya, ambaye unaona kuna zingine tu unazuia. Ukiona mtu ni mlevi, kuna ile anaweza kuwa ameelewa zaidi, hauwezi mnyoa, okay? Kuna zingine unaweza kuta kama umefungua job hiyo siku kumekuwa noma, kuja kuwa na customer. So unajua biashara inakuwa panda shuka, lazima ujue hivyo. So mi najua hata leo nikikosa, kesho nitapata. So lazima ukuwe strong kwa life, nataka mtu ako strong. Yeah, usi give up. Venye tu hii ni kushift, nilishift kutoka the other side nikakama hapa. Okay, ile challenge kubwa nilipata ni ile nakumbuka ilikuwa December 2015 date 11, nakumbuka hiyo day. Ilikuwa usiku almost saa 6 tukienda the following day. Kazi ikaungua yote. But I thank God iliungua viti zote, lakini viti niliweza kutoa. Hii ilikuwa ingine kali sana juu goodwill yangu yote nilikuwa nimeinvestia hapo. Sasa penye kazi iliungua yote bado sikukufa roho juu niko na ile passion. Eh? Na mimi nilijua okay, mimi ndio nilianza mimi mwenyewe na nikaanza nikiwa chini. So nilijua tu I will overcome all this, na nikaomba Mungu na nikafungua, although it take time tena kurudi juu kabla nirudi place hii nilienda kwa gorofa pale juu. Venye nilienda kwa gorofa customer hawakujua, so nilistart again, nilianza kumarket again na siku give up mpaka saa hii hapa nimefika. So challenge hiyo ndio niliona ilikuwa kubwa sana, lakini nili overcome. Okay, yenye nanituma ni go day to day na ni push ni kitu inaitagwa, unajua kazi, ukitaka kazi usiangalie pesa kwanza. So acha nikuambie ukweli, mi napenda hii kazi yangu mbaya sana, na hata saa hii bado unasomaga tu online. Nataka kuzidi kuendelea kuwa the best. Okay, so hiyo motivation ndio inatuma ni move on. Okay, so kenye naweza ambia mtu kazi hata kama iko chini, mi naweza ambia mtu tu, unaweza tu jua wewe mwenyewe ujiite mahali ukae ujue ni nini imekosea watu ama ni service yangu iko chini. Juu hii kazi yetu saa hii inakuwa noma. Hii kazi yetu ni kama mat. Venye unakuta mat mpya ikikam, watu wanataka, kila mtu anataka kubebwa naye. So lazima nawe upgrade kazi yako ifike level ingine ya juu. Sawa, juu we compete with services. Service yako will improve iwe juu, standard ambayo inatakikika. Usafi pia, unaona usafi. Saa lazima ujiite wewe mwenyewe, ujue ni wapi nakosea, ni kwa nini customer zangu wameanza kupotea. Lazima ujiulize swali. In the next five years to come, okay, mi kenye mi najuaga bado sijafika pahali nataka. Okay, mi nataka niwe na spa, kinyozi iwe included mambo zote za beauty, massage. Yeah, I want to grow to another level, yani ambaye nitaweza kutarget everybody in a market, si only men, mpaka niwe na salon. Yeah, nataka kuifanya kuexpand iwe the big, yeah, spa. Yeah. You know, when you want to do something, kenye mimi naweza ambia mtu anakaa chini, unasema target yangu nataka within 2 years nataka kufanya hivi na hivi. So I save every day for it.
Yeah, I do save every day. Yeah. Juu hauwezi kuwa na plan na usave pesa, lazima usave. Na I hope in next year maybe I do a little bit. Mi huwa na unajua mi nasemaga huwa I upgrade each and every year, each and every year. Huwa na upgrade my job. Lollipop tuko located hapa near Nairobi stage ya Nairobi, hapa Kameredo Street. Tuko hapo tu hapo nyuma tu. Na Kenya naweza sema services zetu zinakuwa ile kali. I think mtu akinyolewa hapo huwezi nyolewa kwingine because okay, mi nimekwambia nasomaga throughout. Mi kunyoa yangu najua ni professional. Tunafanyaga scrubbing. Yeah, tunafanyaga head massage tuko nazo. Yeah, hivyo na tena huwa tunaenda kunyoa nje tukiitwa, maybe vijana wanatahiri, huwa natafuta mavijana na wapee kazi, wanaenda wanafanya kazi. Namba yangu ya phone ni 0728 102 661 and we'll be back after this break.
Lejeni Mamorio.
Ai ai
Ai, fiti fiti.
ai ai ai.
Alafu itakuwaje? Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo?
Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee haturn up. Walikuwa enda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5K, 5K mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa.
Eh, bro, umekoniwa?
Ai ba.
Manze hadi sijui nifanye nini.
Bro, kwani hujui sema jitaa Mzee Kenya Studios?
Wapi?
Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field.
Walai.
Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality.
To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our two YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
Yo, what's up, my country people? This is Alice Bakery, hanging out with Mzee Kenya Studios.
Hello viewers, I go by the name Felix, and but most of the people call me Fellow. Yeah, and I'm a boom swinger by profession, and I work with Mzee Kenya Studios.
Hello guys, what's up? My name is Tabitha Njeri and I'm a happy and content client of Mzee Kenya Studios Photography. They've been taking my photos for quite some time now and I'm so much in love with their work. What I can say I love most about Mzee Kenya Studio Services is that they're very, very professional, they're very affordable, and all you have to do is just call them, book an appointment with them, and just allow them to do their work. Don't forget to follow them on their social media account, that is Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, and Twitter, and subscribe to their two YouTube channels to enjoy their amazing, amazing, amazing content. Show them some love by sharing, commenting, liking, hitting the bell, and turning on all the notifications. Let's go, guys. Let's just show them some love, okay?
For bookings, we have the contacts right here. Yeah, at the bottom of your screen. Yeah, and we are always available. Yeah, just contact us.
Yo, Sally's Bakery here. Keep watching, subscribe, like, share, comment, follow, courtesy of Mzee Kenya Studios. Yo.
Mzee Kenya Studios, substantial quality precision.
My hobby gym ambayo inaitwa Palace Gym with my trainer here anaitwa Mose. Man, just come here.
Yo, what's up?
Yo, what's up, man? This is how we do every day, okay?
Yeah.
Let we start. Okay, mimi napenda gym because for one thing ni kukeep fit. Yeah, and then stamina. Yeah, that's my hobby. Yeah, I'm doing this for more than 10 years. Ile kitu naweza ambia watu young ambao wanataka kuanza kazi ni ati kwanza ujiamini. Kitu ya kwanza ni kujiamini. Kenye uko nacho kidogo unaweza anza naye kitu. Si lazima uanze ati uanze juu, hapana, unaweza anza na kidogo. Alafu tena kitu naweza ambia mayouth ni watie bidii. Kitu ingine ni discipline. Lazima ukuwe na discipline ya life. Lazima ukuwe na discipline. So na usave. Challenge ya kwanza lazima nimpatie challenge kwanza. Juu hakuna kitu ngumu ka unataka kuweka kazi na hujaifanya. By the way, ndio challenge kwanza inakuwa ngumu kwa hizi kazi za services kama kinyozi. Juu ukiandika mtu na wewe hujui, kesho anaweza kataa kukam, utafanyaje? So mi kitu ya kwanza naweza mwambia kwanza afanye course first of all. Ili hata kama atafungua kazi, mtu wa kazi asipokuja, yeye anaweza fungua kazi na iende. Kitu ya pili, lazima ukiweka kinyozi lazima ujue locations. First of all lazima uangalie. Yeah, and then vitu kama standard pia, usafi ndio kitu ya kwanza. Standard, usafi ndio kila kitu. Ndio maana hapo unaona tuko na sterilizer, tuko na everything. Juu usafi ndio kila kitu kwa kinyozi. Yeah, hizo ndio challenges. Yeah, na first of all challenge kubwa naweza mwambia ni hiyo tu, watu wa kazi. Capital naweza sema 50K, although itadetermine na yeye mwenyewe ile standard anataka. Juu kuna kinyozi zinatumia a lot of money, hata za mita ziko pia 1 million. Yeah, so itadetermine na venye ako kimfuko, lakini kama ni mtu wa kustart maisha anaweza start hata na 50 ama 30K, juu anaweza nunua kiti moja. Kuna viti za 6000, kuna viti za, kuna vioo, kuna machine, anaweza start na vitu 30,000 anaweza make kwa mtu ambaye ana start life. Okay, in advice, okay, advice ambayo naweza patia vijana kwanza ni kwa life lazima ukuwe na discipline. Kitu ya pili lazima ufocus na life yako.
Ujue kenye we ni nani na ujue kenye we unataka kufanya kwanza, si ndio? So kenye naweza ambia vijana is just ukuwe focus na life. Kitu ya kwanza uwe na discipline kwa life. Juu ukiweka kazi na kama una discipline, hauwezi enda mahali. Yeah, focus na discipline. Hiyo ndio kitu ya maana naweza ambia vijana. Yeah. Venye mimi nafanyaga asubuhi nikiamka, first of all naamka niko na familia. I have a wife and two boys. Mmoja nikienda job anasomea hapa chini, tunakuja naye. Kitu saa 1 huwa nimefungua job. Alafu nakuja nafungua job. After that huwa I take my breakfast kama kitu kama saa 4 hivi, and then I go to gym masaa kama ya 6 for 1 hour, and then kufunga kwangu nafunga kazi saa 3. Yeah.